Jina langu naitwa Nicholas OG, au sio? Okay, habari za saa hizi bro?
Nzuri sana, habari yako?
Ah, fresh mzima.
Ko sawa, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda kweli eh?
Yeah.
Okay, natumaini hapa tupo msibani. Sawa? Ila hali ambayo imetanda sana hapa ni huzuni wa kuweza kuachwa na dada yetu, sawa? Lakini tofauti na huzuni, basi niambie kitu gani ambacho umependezwa nacho kwa siku ya leo pale tulivyoweza kuanza kufanya ibada ya kumpeleka dada yetu malaloni hadi tulivyoenda malaloni hadi tulivyoweza kurudi. Niambie kitu gani kilichoweza kukupendeza siku ya leo?
Kiukweli kwanza nitangulize pole kwa familia ambayo imeachwa na marehemu dada yetu Riziki ambaye alikuwa ni mkaji wa FD na sasa hivi alikuwa ni mkaji wa Louisville. So sisi tumetoka Bowling Green kuja hapa kwa sababu ya kutoa pole na kumsindikiza kwenye sehemu ambayo ndo mahali pake pa mwisho pa yeye kwenda kupumzika. Ila kutokana na swali uliloniuliza kwamba nini ambacho kimenifurahisha, nimefurahishwa sana na umoja wa Wakongomani wote zikiwemo zile taifa zetu ndogo ndogo ambao tuna makabila kumi, mia kidogo na si mia ngapi, 400 na kidogo I think, yeah.
400.
Bahati nzuri makabila yote ya Wakongomani yanafika msibani pale wanaposikia kwamba kuna mtu ambaye amepotea ambaye ni wa kabila lao. Hili ni swala ambalo linanifurahisha sana, linanipa faraja na kujisikia kwamba huu umoja kama utaendelea namna hii ni jambo ambalo hata wenzetu tuliowakuta ambao ni wenyeji wa hii nchi wanashangaa kuona kwamba tuna umoja kiasi hichi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimefurahishwa sana na hichi kitendo, lakini pia kuna jambo ambalo lina tashwishi kidogo ndani ya moyo wangu na linatia huzuni kidogo, kwa sababu kila mahali tunaambiwa na tumeshahonywa. Kuna swala la kwanza ambalo lilitokea na tuseme tu hili limeanza hapa majuzi, lakini kuna mengine ambaye ni ya muda mrefu sana. Ukitazama zaidi swala ambalo limekatazwa kuja watu wengi msibani, hilo sisi hatuwezi tuseme tu hatuwezi tukafika mahali tuwe na kikomo nalo, kwa sababu kila mmoja anajisikia kwenda kumzika ndugu yake. Lakini sasa ndugu zetu, kuna baadhi ya tabia zinazosababisha haya mambo yaje yafike watu wenye nchi yao waanze kutukataza au kutuwekea vikomo vya watu. Nimeona hapa kuna mtu ameleta biashara msibani.
Biashara?
Ndiyo, niliona pale amepaki mpaka na gari. Sio mtu mmoja, hata ni zaidi ya watu wawili wameweka biashara, maviatu, manguo, wakati watu tunakuja msibani, sio sehemu ya biashara. Alafu kwenye hizi parking tunapewa ni permanent ambazo ni za muda tu. Kwa unakuja unapaki gari, unatoa mpaka mabiashara pale. Kwa kwenye yale mabiashara kuna mifuko, utaacha uchafu pale. Hawa watu wanagharamikia kulipa matrashi na vinginevyo, so sio jambo zuri, halipendezi kwa jamii yetu. Hili jambo tunatakiwa tubadilike, tujifunze kuwa na mabadiliko.
Kwa hivyo lile swala ambalo linasemekana kwamba wapo baadhi watu ambao wanapeleka biashara misibani, wewe siku ya leo umeweza kulishuhudia?
Leo nimeona live. Leo nimeona live na hii ni mara ya pili naliona.
Okay, neno moja kwa watu wao ambao wanaendelea na hiyo tabia.
Kiukweli waache, wafungue maduka. Ya Bowling Green City tuna duka, hakuna mtu anapelekaga biashara msibani. Ili niseme ni la kihistoria, maana Bowling Green sijawahi kuona mtu anapeleka biashara msibani, sababu wana maduka. Huo ndio utaratibu wa hii nchi. Fungua biashara yako ndani ya duka lako, wateja watakufuata, sio wewe unawafuata wateja. Alafu tena unakuja mahali ambapo unakuja kumzika mtu, wewe unakuja, yani haukuja kwa lengo la kuzika, umekuja kwa lengo la kuja kufanya biashara ya bidhaa zako. Ndugu zetu, tubadilike Wakongomani, please. Hili ni swala ambalo tunahitaji mabadiliko makubwa sana, tujifunze. Kila jambo lina nafasi ya kujifunzia. Unapoona kwamba hili jambo watu wamelipigia kelele, badilika pia.
Hoya, tunaongea na kijana wetu hapa ambaye bado hatujamtambua kwa jina kabisa. Wasio kutambua waweze kutambua tena kwa jina kabisa, unafahamika kwa jina gani?
Kiukweli mimi naitwa Daudi Tumaini.
Daudi Tumaini, mkaaji wa wapi?
Mkaaji wa Bowling Green ambaye ni mtumishi pia.
Asante sana.
Kaniita mtumishi Daudi.
Mtumishi Daudi.
Yeah.
Tunapiga story na mtumishi Daudi hapa. Kwa kumalizia kabisa mtumishi Daudi. Sawa, kwa kumalizia kabisa. Umeonaje hali ile ambayo ilikuwa inafanyika siku zilizopita za watu kukaa makaburini, kwenda na machupa ya maji, machupa ya pombe, vile ambavyo haukuweza kuiona siku ya leo aliyo ni kama vile imeisha kabisa. Umejifunza kitu gani baba?
Kiukweli ni swala la mabadiliko ambalo nimetangulia kulisema kwamba watu tunatakiwa tufike mahali tufanye mabadiliko na ikiwezekana kama, lakini leo niliona chupa ila sio kivile, sikuona kabisa yale machupa mengi mengi tulivyokuwa tunazoea. Mtu ukienda na chupa la maji la hivi unatupa tu from nowhere, cause unajua kuna watu wanalipwa kwa sababu ya kuokota yale machupa. No, ile ni gharama kubwa. Kwa watu tubadilike. Hii ni swala ambalo linawapa tashwishi pia hata hao waliotupokea kuona kwamba hao watu kumbe tukiwaambia hichi wanao pia wanabadilika. Kwa unaona serikali imeanza kutoa majuzi kati hapa, mgombea mmoja anasema kwamba atawarudisha baadhi ya makabila kwa sababu ya tabia zao wanaozionyesha. Kwa ni swala ambalo linahitaji tu marekebisho, watu tujifunze kubadilika. Basi hili ni swala zuri.
Asante sana, ulikuwa nami Nicholas the Great na hii hapa ni BG Online TV tukiripoti kutoka hapa Louisville, Kentucky kwenye maziko ya dada yetu Riziki, na hapa tupo sehemu ambapo watu ndo wanakuja kupata maankul chakula hapa, au sio? Kwa hivyo kwa kumalizia kabisa tunaenda kukuambia kwamba kuwa na Jumamosi njema, na kesho Jumapili kama wewe ni Mkristo basi jiandae kwenda kanisani. Asante.